Nilikuwa nasema wengine wanafikiri labda ni porojo tu. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Nimeambatana na dada mmoja ambaye baba yake alikuwa ni mganga wa kienyeji. Nafikiri tumezika mwaka jana.
Amina.
Mwaka jana na mimi nilishiriki mazishi. Mshangilie Bwana.
Amen.
Lakini baba yake alikuwa ni mganga wa kienyeji, alimtibu macho ikashindikana, akampeleka kwa waganga wengine wengi ambao sitataja idadi, yeye atasimama hapa ashuhudie. Lakini nako ilishindikana kabisa. Lakini alipoenda kuombewa na mtumishi wa Bwana alifunguliwa, yusalama na anatazama vizuri na anamtumikia Mungu na anasoma Biblia vizuri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimefanya haya. Wengine tukihubiri wanafikiri tunahubiri labda tunajiinua au tunajibosi au tunajisifu. No, tunaangalia yale matendo makuu ambayo Mungu anaweza kafanya katikati ya watu wanaomwamini.
Amen.
Na ndio maana nilisema nikaona kuna watu wakina Tomaso wapo wengi ambao hawaelewi, ambao hata napohubiri hawaelewi kwamba wapo watu waliponywa. Lakini naomba kabla sijaendelea, naomba dada, kwa dakika 3 utasimama utashuhudia, then nitaendelea kuhubiri Injili. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Karibu mtumishi wa Bwana, hapo hapo simama, shuhudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wangu. Pia namshukuru Yesu niliyempokea ndani yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kiukweli mimi nimesumbuliwa sana kwa miaka mingi, miaka karibu 3. Macho yalikuwa yananisumbua, pia ni mtoto wa mganga. Lakini baba yangu alihangaika sana, aliteseka sana juu ya macho yangu. Alishindwa. Akanipeleka kwa waganga wengine. Wale waganga, niseme waganga alionipeleka baba yangu ni waganga 19. Yeye alikuwa wa 20. Nimeteseka sana haya macho, yani yalikuwa macho yakiwasha sana, utafikiri ndani kuna vifunza. Yanawasha macho, yani hayana kikomo. Hapo nilikuwa na watoto wawili, mwingine ana miaka 5, mwingine ana miezi 3. Nilifika muda nikakata tamaa juu ya maisha yangu. Nikamwambia mume wangu, mwenzako ni mtu wa kufa, naona siwezi kupona juu ya haya macho. Lakini mume wangu alizidi kunitia moyo. Nikasema sasa kama baba ni mganga na tena amenipeleka kwa waganga wenzake imeshindikana, mimi basi nikae nyumbani nisubiri tu kufa. Lakini nilipokimbilia kwa Yesu, Yani niliuona mkono wa Bwana.
Haleluya.
Nilienda kwa Yesu nikasema, jamani, niende nimjaribishe Yesu anayesemaga Yesu yupo, Yesu yupo. Niende nimjaribishe nipate kuokoka, nikae kwenye nuru, labda eiza nipo kwenye giza. Nilipofika kwa Yesu, kwa kweli nilifunguliwa, nilipona macho. Dakika 5 niliombewa nikapona.
Amen.
Nilimuona Yesu jamani wapendwa.
Amen.
Yesu yupo, sio kusema hayupo. Yesu yupo, ila tu tumwamini na tumtumikie katika roho na kweli. Yesu anaponya.
Amen.
Amina sana.
Barikiwa sana. Nafikiri ni ushuhuda baadhi. Hebu fikiri kwa mateso aliyeteseka naye. Fikiri pia yeye mwenyewe ambaye baba yake alikuwa mganga, amefanya kila jitihada ya kutaka mwanaye apone, ilishindikana. Akampeleka kwa waganga wengine marafiki zake, napo ilishindikana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kuna kapande fulani kawalaka pia nilitaka hebu tujaribu kushare haka kakipande. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi napenda niseme hivi. Sisi Wakristo kitu kinachotutafuna zaidi watu walio wanampenda Yesu ni nini? Au kinacholitafuna kanisa la Mungu ni ubinafsi. Ubinafsi na kutopendana. Mimi niliangalia, hebu angalia, yeye ni mganga. Kwa upendo alikuwa anachukua anapeleka kwa waganga wenzake ili wamsaidie mtoto wake apone, napo ilishindikana. Yeye binafsi kwa sababu alikuwa mtu mzima, baadaye akaamini, akamwamini Yesu, akapona. Mimi huwa nashangaa sana watu wa Mungu hatupendani.
Unapoona mtu mwenzako labda levo alionayo ni ya juu, wakienda watu wanapona, waambie hata washirika wako, jamani, mwenzetu pale akiombewa anapona. Sio Filimaso ni yule, hebu mshangilie Bwana.
Eh. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Kama kwa shetani watu wanapendana kwa kiwango hivyo, kwa nini kwa Mungu hatupendani?
Mm.
Hapo hapo.
Mm.
Kwa nini hatupendani?
Kazi hapo hapo.
Kuna mtu mmoja ni mtumishi wa Bwana alinialika. Nilipoenda pale kuombea wagonjwa, kanisa zima wakawa na mapepo, wakapata shida, lakini toka hapo akajenga uadui.
Hmm?
Labda naniita kwenye semina, lakini kwamba niende nikaombee watu, nataka nifanyage semina tu.
Mm.
Yaani unajua, nikawaza yale labda ingekuwa na hubiri kwa hebu kuna neno moja, kuponya majeraha kwa nje.
Mm.
Yaani kama mmoja nilikuwa namshuhudia akasema, mimi mchungaji nitaokoka usoni tu, lakini moyoni mwangu sitaokoka. Na ndio wengi wanaishi na injili hizo, yaani kutibu majeraha juu juu.
Mm.
Eh.
Lakini ndugu zangu, tupendane. Kanisa na kanisa tupendane. Kama mwenzako Mungu amekupa karama ya kuponya, peleka washirika waende wakaombewe, usikumbatie. Kuponya watu ni karama. Mungu kama akupi, hajakupa hiyo, kanisa lako sio linaloponya. Anayegawa hizo karama ni Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Najua kuna ushuhuda mkubwa sana juu ya huyu dada.
Mm.
Na hata hivi ninavyohubiri, nahubiri kwa sababu muda unakuwa wakati fulani haututoshi.
Mm.
Lakini napenda sana watu wa Mungu, kama kweli umeitwa na Mungu, kama kweli unamwabudu Mungu wa mbingu na nchi, alisema pendaneni.
Mm.
Mm.
Pendaneni kama sisi tulivyo umoja, tuwe na umoja. Kanisa la Mungu umoja umepotea.
Mm.
Hatuna upendo, hatuna umoja,
Mm.
Mm.
tumejaa uadui, tumejaa chuki. Mwingine anaona dini yake ni maarufu au yeye ni maarufu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Baadaye tunasoma, unajua hakuna mtu ambaye anaweza akajisifu sana, akajiona ni maarufu sana. Hata wokovu ulio nao ni neema tu.
Amen.
Amen.
Ni neema tu, haukustahili kabisa, umestahilishwa na upendo wa Kristo pale msalabani.
Amen.
Amen.
Hivi unapoambiwa kabla haujafanyika hata mimba kwenye tumbo la mama yako, Mungu alikwisha kukuchagua.
Mm.
Mm.
Ni kwa ajili ya matendo yako, ni kwa ajili ya nguvu yako, ni kwa ajili ya akili yako, ni kwa ajili ya dhehebu yako, ni kwa ajili ya mtu.
Hapana. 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 Hapana.
Ni upendo halisi wa Yesu msalabani.
Amen.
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 Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.